Kirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba mali ya thamani imeharibiwa na moto mkubwa uliotokea katika soko la Gikomba hapa jijini Nairobi. Moto huo basi unasemekana kuharibu mali kubwa, huku wachuuzi ama wafanyabiashara eneo hilo wakipata hasara kubwa.
Soko la Gikomba limekuwa tegemeo kwa maelfu ya wachuuzi na wafanyibiashara wadogo wadogo hapa jijini Nairobi, soko ambalo limekuwa likikumbwa na mikasa ya moto ya mara kwa mara. Kinaya kikuu ni kwamba pindi mikasa ya aina hii inapotokea, ni nadra sana kwa mali kuokolewa kutokana na kuwepo kwa barabara nyembamba zisizoweza kuruhusu magari ya kuzima moto kupita. Mkasa huu wa moto haukuwa tofauti na visa vya hapo awali, kwani ulichoma mali iliyokadiriwa kuwa ya mamilioni ya fedha na kuacha wachuuzi wengi wakikadiria hasara pamoja na kuhuzunishwa pakubwa na mkasa huo.
Hapa tunafanyaga tu jua kali hapa nje na mavireti yote imechomeka na omena yote. Kibanda yetu imechomeka yote hapa ya ina omena na kauka.
Naibu mkuu wa polisi Moses Ombati amesema kuwa bado hawajathibitisha thamani ya mali iliyoteketea, lakini wafanyabiashara walioathirika wanaitaka serikali kuwasaidia.
Tafadhali serikali, nimechomeka samaki yangu yote ile nilikuja jana jioni. Ni hata mwenyewe sijalipa hata mwenyewe.
Hadi kufikia sasa hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Magari ya zimamoto yalifika katika soko hilo na kuwachukua takriban saa moja kuuzima. Mohamed Mahmud, KTN Leo.